Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanamke mwenzio. Mimi ni katibu wa kanda ya kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pasipo kujali itikadi za vyama vyetu, nilipaswa niige mfano mwema kutoka kwako kama mwanzilishi wa wanawake kuwa rais. Wewe ni mama, hukupaswa kuteteleshwa, ungesimama katika nafasi yako ya umama. Wapo vijana, watoto wa wanawake wenzio hawapo. Wako waume wa wanawake wenzio hawapo, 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 hawajulikani, hawajulikani wako wapi, hawajulikani wako wapi. Msiba huu umekuwa ni wa muda mrefu. Serikali mmekaa kimya, hamwezi kukosoa, hamwezi kusema. Watu wengine wanakamatwa na polisi, jeshi la polisi. Rais, umekaa kimya, tuseme nini? Kama umekaa kimya tuseme nini wakati wewe ndio kiongozi mkuu wa hii nchi? Chadema tumepiga kelele, tumepoteza watu wetu, tumepoteza viongozi wetu, hakuna mmoja. Serikali ulitoka ukasema kwamba huyu hapa tumempata, iwe ni mwili ulio hai au akiwa mzima, hatujawahi kuona. Umetudisappoint wanawake, umetudisappoint wanawake, sababu Mungu ameweka kitu cha pekee ndani ya mwanamke. Ndugu wananchi, reforms zitaleta viongozi wenye kusimamia misingi ya utawala bora ambayo ni uwazi, uwajibikaji, utawala wa sheria, ushirikishwaji na kukataa rushwa. Tumeona mchakato wa Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi, Mheshimiwa Rais, kama uchaguzi huu unaenda kuruhusu, ni kwamba viongozi wengi wagombea ambao wametokana na chama chako wanaenda kushinda, hawana mshindani. Ni chama gani kinaenda kushindana na wewe Chama cha Mapinduzi? Vyama ambavyo vingine viko chini ya udhamini wako wewe rais, viko chini ya udhamini wa serikali, wanaenda kushinda nini? Maana yake wanaenda kushinda ni CCM ambao tumeona minyukano ya kimabavu kwenye majimbo yao. Mwenye nguvu ndiye aliyeshinda, mwenye pesa ndiye aliyeshinda. Maana yake hawa wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi wakiwa wamejeruhi chama chao, wanakuja kulijeruhi taifa. Tunaenda kupata viongozi ambao wametokana na rushwa, ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kusujudu serikali iliyoko madarakani, wakati kazi ya wakilishi ni kuisaidia au kuishauri serikali na kuikosoa serikali. Tumekosa hiyo radha kwa ndani ya miaka 5 ambayo tunaenda kuimaliza. Hatuna wabunge wameenda kukosoa serikali yako, hatuna wabunge ambao wameenda kushauri. Tuna wabunge ambao wanaenda kupigia makofi serikali. Mheshimiwa Rais, hauwezi wewe, huna mikono ya kushika kila mahali, wewe sio Mungu. Wewe ni rais lakini ni mwanadamu ambaye tulihitaji watu ambao tunawaweka kama wawakilishi wakusaidie kutatua changamoto. Lakini sisi Chadema tunaamini ya kwamba iwapo tutakuwa na reforms tukaingia kwenye uchaguzi, chama chochote atakayepata kura nyingi atakuwa ndo chaguo la Watanzania, manake akitangazwa anakuwa ndo chaguo la Watanzania. Hivyo basi kura pia za wananchi ziheshimiwe. Sisi tunajua reforms zikipatikana kura zitaheshimiwa, kwamba mwananchi awe mpiga kura, kura ile ulioipiga itahesabika na matunda yake utayaona. Hiyo ni sehemu ya vitu ambavyo sisi tumekuwa tukihitaji. Ndugu waandishi wa habari, msimamo wa chama chetu kanda ya kati tunasema kwamba lengo la chama chetu ni kuchukua dola. Dhana ambayo inaletwa kwenu nyie wananchi ya upotoshwaji kwamba sisi tumesusa, si kweli. Hatujasusa uchaguzi. Hatujasusa uchaguzi. Tunahitaji hayo madai tuliyoyatamka. Mheshimiwa Rais, tunahitaji kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo iondolewe. Kuna kipindi wakati anaugua huko Ubelgiji, nilikusikia ukisema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni mdogo wako. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, Tundu Lissu ni nguvu kazi ya taifa hili, ni kiongozi wa chama cha watu, ni kiongozi, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anakabiliwa na kosa ambalo hukumu yake ni kunyongwa. Sasa kama ni mdogo wako, jua unaenda kumpoteza. Na kwa sababu katiba ya nchi hii imekupa mamlaka, ndio maana huwa una mamlaka hata ya kutoa nini? Kutoa msamaha. Sasa hatuhitaji msamaha kwa sababu Tundu Lissu sio muhaini. Tunahitaji uweze kuiondoa hii kesi mahakamani. Unayo nguvu, unayo mamlaka na sababu zipo. Usiruhusu mdogo wako anyongwe. Yule ni baba ana watoto, yule ni mme ana mke, lakini anaongoza chama cha Watanzania, lakini ni kimbilio pia. Ndio alikuwa tunapaswa awe mgombea wetu wa urais, lakini sasa hivi yuko nyuma ya ukuta. Chadema tunahitaji reforms na ushiriki wa kipekee ambao utaweza kuleta uhalali wa uchaguzi mwaka huu. Mheshimiwa Rais, hata iwapo utaona kwamba tunayoyaongea hayana maana, uchaguzi wa mwaka huu hautakuwa na uhalali. Na kuhakikishia, kama ulivyoona kishindo cha Mkoma hapa Dodoma tarehe 8 mwezi Juni, wananchi walivyotuunga mkono, hata huko chini tuna ushahidi wanatuunga mkono, uchaguzi hautafanyika kwa maana kwamba hautaona watu watakaokuja kupiga kura. Otherwise, mjijazilizie kura, muongeze kura, mjitangaze, lakini hamtakuwa na uhalali wa kutuongoza. Hamtakuwa na uhalali wa kutuongoza. Kwa hiyo tunakuomba, haujachelewa. Tunaomba chonde chonde, wewe ni mama. Najua sio kwamba mabaya yote yanatendwa na wewe. Una wasaidizi, lakini kwa sababu wasaidizi ni wakwako, lawama huna budi kuzibeba. Tunaomba kaa chini, fikiria. Usizuie demokrasia kwa kukiminya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia usiruhusu Tundu Lissu anyongwe. Pia tunaomba kesi zote za mchongo, wakiwemo mwenyekiti, katibu na mwenezi wa jimbo la Dodoma mjini na majimbo mengine, waachiwe huru. Hakuna kesi pale, hakuna kesi. Yaani mnatuaminisha kwamba nyie mmefikia hatua ya kutuchagulia namna gani ya kushangilia. Tarehe 8 ile Dodoma watu walikuwa na furaha, ukombozi umeingia Dodoma. Nyie mnataka watu tuchague namna gani ya kufurahi, kwamba tunaleta uchochezi, tunaleta fujo. Hakuna fujo, hakuna kilichoharibiwa. Hata mashahidi ambao wamewekwa kwenye hiyo kesi hawatakuja kuthibitisha tuliharibu nini. Na ni kweli watu walikuwa very excited, wangetaka kufanya lolote wangefanya, lakini sisi Chadema ndo tunaolinda amani ya taifa hili kama chama cha siasa.